Mifumo ya TFF ikajazwa humu ndani kupitia inaitwa FIFA Connect, ambayo sasa hivi inamsoma yeye ni raia wa Tanzania na ana ID number, FIFA ID number mpya ambayo sio sawa na ile ambayo alipata wakati anafanya transfer ITC. Kamati yangu ikiona kwamba kuna haja ya kumuita Yanga watamuita, kuna haja ya kumuita Damaro watamuita, na sio hao tu, hata Singida Big Star ambaye Damaro ndiko alikopatia uraia. Yeye hajahama shirikisho kutoka shirikisho la Guinea kuja kwenye shirikisho la Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza national team. Yeye amehama uraia akapewa uraia wa Tanzania ili aweze kuchezea vilabu vya Tanzania.
Evans Mgeusa,
Naam, naam.
habari ya muda huu?
Salama salama, kwema.
Kwema kabisa, uko live kupitia Like Media.
Ndio.
Ya, tutaka kupata ufafanuzi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa upande wa Simba, ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, kwa maana ya mliwaambia Simba kwamba hawakuwa na kwa maana mkatupilia mbali shauri la Simba. Watu wengi wanataka kufahamu kuhusiana na kanuni ambazo mmezitumia kuhakikisha kwamba Simba wanatoka kwenye kwamba walikuwa hawana hoja ya msingi.
Lakini niliongea kwa urefu sana, ni jambo refu ambalo ni la kikanuni ambalo linatakiwa lielezwe kwa muda mrefu.
Angalau kwa uchache tu watu waelewe pengine kanuni gani ambazo mlizitumia. Pengine unaweza ukatuambia ni kanuni za TFF au ni kanuni za FIFA.
Kimsingi ni kwamba mchezaji anapotoka nchi nyingine kuja kwenye nchi nyingine akaja kwenye shirikisho letu la mpira TFF kwa mfano, kwa sheria TFF ambayo tunaitumia ni sheria ya ligi, kanuni ya ligi ambayo inasema kwamba mchezaji yoyote wa kigeni akija akishakuwa na either passport au kitambulisho cha utaifa NIDA, basi ana qualify kusajiliwa kucheza ligi ya ndani.
Ndio.
Anakuwa amehama uraia wake kutoka international na anakuwa local player. Sasa local player maana yake anaruhusiwa kucheza mechi za vilabu ndani ya nchi.
Na hiyo ndio.
Sasa kwa kuwa mchezaji Damaro alishapewa passport na mamlaka husika ambazo ndio zenye kisheria zina uwezo wa kutoa passport. Yeye alipokuwa akiingia kutokea Guinea, alipokuwa amesajiliwa na Singida Big Star, akiwa pale akaamua kuomba raia na akapewa. Kwa hiyo alipopewa pale, basi akasajiliwa kupitia kanuni yetu ya bodi ya ligi namba 65 kama mchezaji wa ndani, kama local player.
Ndio.
Sasa kuwa local player haina maana kwamba yeye ameshakuwa international kwamba anaruhusiwa kuchezea timu za taifa. Ukitaka kuchezea timu za taifa kuna sheria nyingine ambayo inampeleka FIFA ambako kule kuna mahitaji mengine zaidi ya haya ambayo yamemfanya apate uraia ndani ya nchi. Mahitaji yale ni kama vile kukaa ndani ya nchi kwa miaka 5, kuwa amechezea timu za nchi na mengine mengi ambayo yako kule, na iko ndani ya sheria inaitwa regulation to inaitwa GSAR.
Ndio.
Hiyo sheria inaitaka shirikisho liombe kuhamisha uraia wa kimpira kutoka kwenye nchi aliyokuwepo na kuja kwenye nchi ambayo anachezea. Sasa hapo tunaita anahama association kutoka labda shirikisho la soka la Guinea kuja kwenye shirikisho la soka la Tanzania. Tunaita anahamisha sporting nationality. Sasa akikidhi hayo vigezo, FIFA ndio inatoa approval sasa awe ana uwezo wa kuchezea timu za taifa. Lakini kwenye timu za local clubs sheria ya TFF peke yake inatosha na ndio ambayo imemfanya acheze, na baada ya kusajiliwa basi taarifa zinakwenda FIFA kupitia kwenye FIFA Connect, zinajazwa taarifa zake na zinafika FIFA, FIFA wana approve, anaendelea kucheza kama kawaida.
Kwa hiyo tunaweza tukasema moja kwa moja kanuni za ndani zilikuwa zimejitosheleza bila kuangalia kanuni za FIFA.
Exactly. Kwenye kumsajili mchezaji Anayekuja kucheza vilabu vya ndani, kanuni za ndani ndio zinazotumika. Lakini ukitaka mchezaji huyo acheze kwenye timu ya taifa, national team, sasa hapo ndio tunaenda kutumia kanuni za FIFA.
Lakini kwenye article 9 ambayo FIFA wanaizungumzia hasa ukigusa mashirikisho, jinsi ya kuyatumia mashirikisho, yanasema mchezaji akiwa na ama shirikisho moja kwenda shirikisho lingine ni lazima FIFA wawe na approve juu ya mchezaji husika. Vipi kwa upande wenu umejiridhisha kwamba wakati anahamishwa Damaro kutoka Singida ambapo alikuwa anatumia international permit manake TMS, pengine na mjiridhisha kwamba TFF walifanya kila kitu ambacho kilihusiana na kuhamishwa kwake, kwa maana kuprove na FIFA?
Hujanielewa kidogo.
Ndio.
Nilichosema ni kwamba yeye hajahama shirikisho kutoka shirikisho la Guinea kuja kwenye shirikisho la Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza national team. Yeye amehama uraia akapewa uraia wa Tanzania ili aweze kuchezea vilabu vya Tanzania. Kwa status ya leo sasa hivi haruhusiwi kuchezea national team.
Ndio.
Sasa status ya sasa hivi ambayo kanuni inayomlinda ni kanuni ya TFF ambayo inasema mtu yote akishapewa passport yuko liable kusajiliwa ndani ya nchi ili achezee vilabu. Sasa hiyo ya kuhama shirikisho toka shirikisho moja kwenda jingine, hiyo sasa ndio hiyo tunaita kanuni ya FIFA ambayo inaitwa regulation for application of status, ambayo yenyewe inamtaka sasa shirikisho la TFF likishakubaliana na mchezaji kwamba anataka kucheza hapa, linawasiliana na shirikisho la Guinea kwa mfano, wanatoa approval, alafu TFF wanaomba, wanapeleka FIFA kupitia kamati ya wanaita FIFA Player Status Committee ambayo yenyewe inalichakata na kuapprove na kutoa kibali sasa ambacho kitamwezesha yeye sasa kuwa Mtanzania ambaye anakuwa na nationality, tunaita sporting nationality, uraia wa kimchezo kuchezea timu ya taifa. Lakini kwa sasa hivi hawezi kuchezea. Taratibu za ndani zimejikamilisha. Lakini kwenye issue ya ITC,
Ndio.
ITC maana yake ni International Transfer Certificate. ITC yake ya kwanza ilikuwa ni kumtoa Guinea kumleta kwenye timu ya Singida Big Star. Alipofika Singida Big Star akabadili uraia, akaomba kucheza ligi za ndani, akasajiliwa na sheria za TFF. Kwa maana hiyo ile ITC ikafa. Sasa hivi hatumia ITC baada ya kusajiliwa ndani ya Singida Big Star. Kwa hivi mifumo ya TFF ikajazwa humu ndani kupitia inaitwa FIFA Connect ambayo sasa hivi inamsoma yeye ni raia wa Tanzania na ana ID number, FIFA ID number mpya ambayo sio sawa na ile ambayo alipata wakati anafanya transfer ITC. Kwa maana hiyo ile ITC yake ya kutoka Guinea imeshakufa. Kwa mfano sasa hivi anataka kutoka akaenda kucheza Morocco au Misri, atatoka kwa ITC ya kutoka Tanzania kwenda kule. Kwa hiyo kwa sasa hivi hahitaji ITC.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo unataka kuambia watu kwamba ile ambayo Simba ilikuwa nasema FIFA hawamtambui, manake kutoa hiyo namba FIFA wanamtambua Damaro.
Kiufupi ni kwamba FIFA hawana shida ya kumtambua kama usajili wake unaishia kwenye mashirikisho, kwa maana anachezea local teams.
Ndio.
Sio kwamba hautambui, wanautambua kwa maana uko kwenye mfumo wa FIFA Connect, lakini hawahitaji approval yao ili aendelee kucheza. Approval itahitajika kama pale ambapo atakuwa na hama association moja kuja nyingine ili aje kuchezea timu ya Tanzania, timu ya taifa. Hapo sasa ndio FIFA watataka approval. Kwa hiyo kwa sasa hivi hahitaji, yeye ni local.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kwa ujumla kwa watu ambao wanazungumza kwamba pengine kuna hatua ambazo zimefanyika ambazo zilikuwa ni sahihi kwa upande wa Simba, kwa namna hii inatuelewesha kwamba sasa milango inaweza ikawa iko wazi kwa wachezaji wengine ambao wapo wakiomba tu uraia, inawezekana tukaingiza wachezaji wengi kutoka nje sasa wakawa wazao kwa staili kama hiyo, kama ni wepesi wa namna hiyo.
Sahihi kabisa. Issue ni kupata uraia. Sheria ya bodi ya ligi haizui. Sheria ya bodi ya ligi, mtu akiomba kuwa local player akasubmit passport au NIDA, Yeye anasajiliwa moja kwa moja na anachezea timu yote ya loko Tanzania. Lakini ni lazima kwanza awe raia wa Tanzania, awe anamiliki passport, na mamlaka ya kutoa passport ndio itakayoona kwamba impe au isimpe. Mnaweza mkaomba msipewe, mnaweza mkaomba mkapewa, na hiyo iko nje ya FIFA na iko nje ya TFF. Ni mamlaka ya nchi ambayo ndio yenyewe inatoa uraia.
Watu pia wanajaribu kuhoji kwa shtaka ambalo Simba lilileta hapo kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Kwa jinsi ambavyo lilikuwa nasomeka, Simba walikuwa wanasemaje kwenye shtaka hilo? Manake watu wako kwenye giza na watu wameshindwa kuhoji, pengine shauri lilikuwa linasemaje, mwenyekiti?
Sasa hapo nitaonekana kama na preempt yale majibu ambayo tumeyapa Simba. Nadhani haya mambo mengine muwaulize Simba kwa sababu tumeshawaandikia barua, wao ndio wanaweza wakatoa press release wakaeleza vizuri zaidi walikuwa wametaka nini, wametaka nini. Kifupi tu wao walikuwa wametaka kupata ufafanuzi kwanza kwenye issue ya uraia wa Damaro kwamba je, uraia wake umekizi sheria na taratibu za nchi pamoja na shirikisho. Lakini pili, walikuwa wanataka kujua je, kwenye huo utaratibu aliofanya sheria zipi za soka za Tanzania au za wapi zilitumika kwenda kumhalalisha kuwa raia.
Lakini kwa sababu nyinyi mlikuwa mmetoa barua kwa maana press release, taarifa hasa kuhusiana na mchakato, watu wengi ndio maana tumekupigia pia, tunataka ufafanuzi ili watu waelewe. Kikubwa ni kwamba mwenyekiti ni uko active na unatoa ufafanuzi ili watu kutoa ile wanasema mawazo ambayo yanaweza kaganda kile mtu anachokiamini. Tunapokusikia tunapata ufahamu wa vitu vingi sana, na ndio maana tunataka kupata ufafanuzi ili kuwapa elimu pia na wengine.
Sahihi kabisa. Nachokuomba kama unaweza kupata ile mahojiano yangu na Crown FM, nimeeleza kwa urefu sana na kwa undani zaidi. Kule nadhani unaweza ukapata hata vitu vingine ambavyo naweza nikashindwa kuviongea kwa sasa hivi kwa sababu niko safarini.
Ndio.
Lakini kule nimeeleza vizuri sana. Lakini nimejitahidi kusema hayo machache ili kuweka sawa.
Sawa, nikushukuru. Lakini kwa kumalizia kidogo, kwa nini Yanga hawakuitwa kwenye shauri hilo?
Ndio.
Maanake kuna mawazo mengi ambayo yameibuka wakidai kwamba Yanga waligoma kuingia kwenye mkutano huo kwa sababu kwenye shauri hilo kwa matakwa yao wenyewe. Wengine wameibuka kusema mliwaelekeza Yanga kwamba msije, hili tunalimudu wenyewe, wakati Simba walikuwa wamewashtaki Yanga. Kwa nini hawakuingia? Ni nini sababu ambazo zimepelekea wasiwepo kwenye shauri? Pengine Simba angekuwa na hoja za moja kwa moja kwa Yanga, wakapata madhaifu ya kilichofanyika na mkazuia kufika pale, au wenyewe waligoma.
Sio kweli. Kamati yangu inaitwa Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji. Kamati yangu inafanya kazi kwa kupitia documents. Kamati haifanyi kazi kama mahakamani, unamuita mtu mmoja akae kule, mmoja akae huku, mwanze kujibishana. Mhusika analeta shauri mezani. Shauri linachakatwa kwa kuangalia taratibu na documents na sheria ambazo zinatumika katika kufanya usajili ndani ya nchi. Na sheria na documents zote na taratibu zote ziko TFF, haziko Yanga wala haziko kwa Damaro wala haziko wapi. Na tungeweza kufanya haya maamuzi bila hata kuwaita Simba, lakini tulitaka kuwaita Simba ili wafanye presentation, watuonyeshe msingi wa malalamiko yao uko wapi, ili sasa na sisi kama kuna vitu hatujaelewa tuwaulize, bwana, hapa jamani, mlikuwa mna maana gani, mnalalamikia nini na nini na nini. Kwa hiyo Simba walifanya hicho vizuri kabisa na wakaeleza kila kitu. Sasa kamati yangu ikiona kwamba kuna haja ya kumuita Yanga watamuita, kuna haja ya kumuita Damaro watamuita, na sio hao tu, hata Singida Big Star ambaye Damaro ndiko alikopatia uraia, lakini kwa sababu kanuni na taratibu na documents zote na mifumo yote ya kuupload documents na kila kitu ipo ndani ya TFF, hatuna haja ya kumuita mtu. Sisi tuna review, tunaangalia vitu vilivyomo mle ndani, tunatoa maamuzi, na maamuzi yetu sio final. Kamati yangu inatoa nafasi ya mlalamikaji kufanya review, aje tu afanye, yani anaweza akaitwa tena akapresent document tukafanya review, au tukampa go ahead akaenda kasi au akaenda sehemu nyingine yote, na sisi tukamsupport kumpa document. It's not final.
Kwa sababu watu wanasema kwamba kulikuwa na sababu ya Damaro kuwepo pale. Maanake kuna hoja wanasema hata passport ambayo anaitumia passport ambayo sio ya Tanzania. Pengine Simba kwa wanasheria wangesema tuonyeshe passport yako, angeonyesha passport nyingine pale, pengine ilikuwa sababu.
Sio kweli. Kwanza kama unakumbuka issue ya passport ya uraia wa Damaro ilishaamuliwa mahakamani na ikatupiliwa mbali. Na sisi kazi yetu, mamlaka ikisema huyu ni raia, sisi tunamuingiza kwenye mifumo ya usajili.
Mifumo ya TFF ambako tunamsajili kama uraia. Sasa kama mtu anahoji uhalali wa uraia wa Damaro, TFF sio kazi yake. Kuna sehemu ambazo anaenda kuziuliza mamlaka. Sisi ametuletea document ambayo iko kisheria na tumeingiza, tumeondoka nayo, na ndio ambayo tumeupload kwenye mfumo wa FIFA Connect ambao ndio umetoa ID na sasa hivi unaelezea yeye ni raia wa wapi.
Ndio.
Yeah.
Basi mimi ni kushukuru sana kwa kuungana nasi na kutoa ufafanuzi. Najua Watanzania kwa kile ambacho amekiongea, kwanza nikupongeze kama mwenyekiti wa kamati, unaweza ukapokea simu na ukatoa ufafanuzi ili watu wengi wapate ufafanuzi. Mimi nikupongeze sana. Wengi wanashindwa kufanya hivi kwa sababu wanakuwa na hofu, wanakuwa hawajiamini na kile ambacho unakaa unakizungumza. Lakini wewe kama unazungumza, maana yake unajiamini na unachokuwa unakizungumza. Mimi nikupongeze sana.
Asante sana, nashukuru sana, na kama kuna issue yoyote unaweza kunipigia wakati utoka niulize.
Sawa, nikutakie kazi njema na hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Naam, ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa. Kikubwa ni kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusiana na Damaro na Yanga ambao walishtakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na kile kitu ambacho kinazungumzwa. Damaro anaichezea Yanga wakati ana vigezo vya kuchezea kama local player akitokea Singida Black Stars. Tumemsikia yale ambayo ameyazungumza kwa maana ya mwenyekiti wa sheria na hadhi ya wachezaji ambaye katoka kazungumza na kafafanua vizuri kuhusiana na yale ambayo ameweza kuyazungumza. Nimpongeze sana na natamani kuona watu wa aina hii ambao wanaweza kujibu hoja ili kusiwe na mtanziko au kusiwepo na mawazo mengi na mkinzano mwingi. Lakini anajibu hoja na anakuambia kama kuna chochote ambacho unataka kuja kuongea naye basi mtafute. Nimpongeze sana Evans Mgeusa ambaye anaonyesha utofauti na baadhi ya viongozi ambao wanahuwa anazikimbia hoja. Mimi binafsi nimefarijika sana, hata kama kutakuwa na mtu ambaye hajaridhishwa na hiki ambacho kakizungumza, lakini bado ameonyesha ukomavu wa namna ya kiongozi ambaye anatakiwa kuwa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa kwamba umechagua Like Media. Asante sana. Wakati wote tutaendelea kukupa taarifa na mchanganuo mambo kadha wa kadha. Hata kama ukubaliani na mtu, unaweza kuondoka na hoja ambayo ameizungumza ukaichanganua na vitu vingine vikaenda kama hivyo vilivyokuwa. Subscribe channel hii basi wa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.